Wewe. Tena naomba msinizoee. Mnikome kidogo kidogo mpaka mzoee. Hiyo tabia mimi nichote maji, nifanye usafi chooni, wewe uingie uje uharibu mazingira. Mimi sio mfanyakazi wako. Hamjaniajiri? Hamjaniajiri, mmenielewa mama wewe? Wewe ulemavu sijakupa mimi. Tena naomba unitue mama. Ha! Nyie vipi?
Kuna tatizo gani?
Kwani kuna shida gani? Wewe ndio umemtuma mamako aje haribu mazingira chooni huko.
Lakini ulitakiwa kuchukulia matatizo ya mamangu kama matatizo yako.
Eti niko matatizo ya mamako. Koma kaka. Koma kidogo kidogo mpaka uzoe. Huyo ni mamako wewe, sio mamangu mimi. Upo? Na matatizo aliyokuwa nayo mamako sio kwamba anayo mamangu mimi. Sawa? Tena naomba tuheshimiane. Na naomba usimfananishe mamangu na mamako. Mamangu yupo kamili. Hana matatizo kama alikuwa nayo mamako. Upo?
Dada, kama usijopenda mama yako anyanyaswe, basi hata mama yangu sipendi anyanyaswe.
Kumbe kaka chizi eh? Tena naomba unikome, mamangu yuko kamili gado. Yupo huko. Sina muda kumlea mtoto wa mama, nani mtoto wa mama mtu. Nina kazi ya kumlea mamangu na sio mamako. Upo? Tena jishikilie.
Dunia sio mbaya mama, walimwengu wabaya, futa chozi usilie mama.
Mama, usijali, tutakaa sawa. Sawa.
Hey, hata kama takucheka, hata kama takusema, wewe ndo nguzo yangu. Hata kama takusema, hata kama takucheka, wewe ndo msaada wangu. Ni wewe mama.
Baraka. Hiki ni nini?
Ukweli ni kwamba bosi, sina mtu wa kumwachia mama yangu.
Wewe umeniletea mimi, si ndio?
Hapana. Mama yangu amegeuka kuwa kikwazo kwa majirani. Kwa hiyo nimeona ni bora nije naye kwa sababu sina mtu wa kumwangalia. Kwa hiyo naomba kwa hiki kipindi ambacho sina mtu niendelee kukaa naye dukani wakati natafuta mtu mwingine wa kumwachia.
Sasa Baraka, kwa akili yako wewe unavyomuona huyu jinsi alivyo, anaweza kuendana na mazingira dukani kwangu hapa? Au unataka mimi nionekane mbaya? Yaani mimi nionekane kwamba katika jamii natoa watu ndagu nasababisha duka langu liendelee kwa sababu ya hawa misukule yako, si ndio?
Sina maana hiyo bosi wangu. Na mamangu wala sio msukule. Naomba tafadhali bosi wangu, naomba unisaidie. Kwa hiki kipindi tu, mimi na imani ndani ya wiki 2 nitakuwa nimepata mtu wa kubaki naye nyumbani. Mimi nitakuwa nakuja peke yangu.
Saa ngapi sasa? Yaani duka ni la kwangu mimi. Mshahara nikulipe.
Alafu mimi huyo huyo ndio ni wa kwanza kuja kufungua duka hapa. Yaani unakaa nyumbani kwako unalala na mama yako si na mke wako, si ndio? Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Ulivyoingia hapo toka hivyo. Nipe funguo za duka langu. Sitaki tena.
Lakini katika kuchelewa kwangu nilikuwa namuandaa mama yangu. Naomba unisaidie bosi.
Bosi wako ni nani? Tumeshamaliza mkataba mimi na wewe. Sawa? Nipe funguo duka langu, mimi kesho nitaka mtu mwingine hapa. Toa takataka yako nje. Ondoka!
Dunia sio mbaya.
Nisikilize. Alafu siku nyingine ukiwa na shida zako, ni heri uende kanisani na msikitini. Sio hapa kwangu unakuja na hizi maiti zako ambazo ziko hai. Toka.
Lakini bosi, ungenihurumia.
Naomba utoke.
Lakini bosi.
Oh, na, na, na. Chozi la mama, la mama, chozi la mama. Oh, usilie mama. La mama, chozi la mama. Oh, mwanao niko nawe. La mama, chozi la mama. Oh, usilie mama. Chozi la mama. Oh, mwanao niko nawe. Dunia sio mbaya mama, walimwengu wabaya. Futa chozi usilie mama, mwanao niko nawe. Hata kama takucheka, hata kama takusema, wewe ndo nguzo yangu.
Kijana subiri. Unaenda wapi?
Faza, najua umefuata haki yako, lakini ukweli ni kwamba bado sijafanikisha. Naomba niongeze siku mbili tena.
Hayo mambo yako mimi hayanihusu. Siwezi kukupa hata siku moja wala sekunde. Nahitaji kwenye nyumba yangu uhame. Siwahitaji kwenye nyumba yangu.
Faza, hebu jaribu kuangalia upande wa pili, upande wa mama yangu. Unafikiri nikiondoka hapa nitaenda wapi? Basi nionee huruma mzee wangu.
Sikujenga hii nyumba kwa ajili ya mama yako. Sikujenga hii nyumba kwa ajili ije nitese mimi. Nahitaji kodi yangu, uondoke, sikutaki.
Faza, tafadhali niangalie kama mdogo wako, uone ni namna gani nitakavyopata tabu mamangu. Nafikiri nitamweka wapi mama? Naomba
Huruma mimi siwezi kukuonea kijana, ni msumbufu sana wewe. Sikuhitaji kwenye nyumba yangu kuanzia sasa. Uondoke. Ondokeni, siwahitaji.
nikachukue feni tu kwa ajili ya kuuza kwa ajili na ndimu ili nipate pesa kumkizi mamangu.
Huna chako tena katika hii nyumba. Huna chako kwenye hii nyumba. Kuanzia sasa ondokeni kama mlivyokuja.
Father, naomba basi unisaidie. Nisaidie.
Msaada kwangu umeisha.
Lakini mzee, nitaenda wapi ya kumkizi mama?
Sio swala la kuniuliza mimi utaenda wapi, ulitoka wapi. Kwenye nyumba yangu sikuhitaji. Ondokeni.
Father,
Kijana, nimeshakwambia msaada kwangu umeisha, ondoka. Mkiendelea kukaa hapa nitawaita wezi.
kuna wakati
Ondokeni, siwahitaji kwenye nyumba yangu.
basi nionee.
Nakwambia ondokeni bwana. Msirudi hapa.
Futa chozi usilie mama, mwanao niko nawe. Hata kama takucheka, hata kama takusema, wewe ndo nguzo yangu. Hata kama takusema, hata kama takucheka, wewe ndo msaada wangu. Ni wewe mama, ni wewe mama yangu, ni wewe mama, ni wewe msaada wangu kipenzi.
Niwasaidie nini?
Njaa
Njaa? Kwani umesikia mnagawa chakula au?
Bina, naomba umstiri mama yetu. Mpaka sasa mimi nimeshazunguka, nimekosa msaada. Msaada pekee uliobakia ni kwako wewe mdogo wangu. Mama yetu ana njaa, naomba umsaidie.
Wewe kwanza futa kauli ya kuniambia huyu mamangu. Ushanielewa? Cha pili, sina msaada wowote. Yaani sina msaada wowote. Ushanielewa Baraka?
Bina, tambua huyu ni mama yetu. Hatuna msaada mwingine. Baba kashatukataa mpaka leo hii hatujui yuko wapi. Tafadhali mdogo wangu, naomba umstiri mama yetu.
Hebu nisikilize. Huyu nilishamkataa kitambo tu. Wewe na kielele chako kusema nataka kumsaidia, nataka kumsaidia, amekushinda. Tafuta hela kaka. Upo?
Bina, unafikiri usipotusaidia wewe mamangu tutaenda wapi? Basi mimi nitajua pa kwenda. Naomba tu upande wa mamangu ukaenea hata siku mbili tu. Kumbuka mama ndo kila kitu, hatuna mtu mwingine.
Wewe. Mtaa usio kupiga makelele, wewe mageti tu umekaa umetulia vipi? Eh? Unapayuka kila mtu majirani nisikize machokola amekuja magetini kwangu, sitaki. Baraka sitaki. Ushanielewa? Chukua taila yako muondoke na msirudi tena hapa kwangu. Yaani Baraka anasema usirudi tena hapa na marufuku kugonga ile geti. Hivi unataka majirani wanichukuliaje mimi wewe? Hii. Wewe vipi?
Bina! Bina!
Dunia sio mbaya mama, walimwengu wabaya. Futa chozi usilie mama, mwanao niko nawe. Hata kama takucheka, hata kama takusema, wewe ndo nguzo yangu. Hata kama takusema, hata kama takucheka, wewe ndo msaada wangu. Ni wewe mama, ni wewe mama yangu, ni wewe mama, ni wewe msaada wangu kipenzi. La mama, chozi la mama. Oh, usilie mama. La mama, chozi la mama. Oh, mwanao niko nawe.
Ah. Vipi? Nimesikia kuna mzozo huko nje. Kuna shida gani?
Hawa watatu wamekuja hapa kuangalia kuongea nami kuchukua taka. Nimewambia taka leo hamna, basi ndio mzozo umetokea. Sinajua maskini mpenzi wangu.
Sawa. Sasa kuna kiasi cha fedha nimekutumia kwenye simu yako kama shilingi 300,000 kwa ajili ya swala lako lile la site.
Kweli baby? Asante sana kipenzi.
Kwa sababu mimi nakupenda, lazima nifanye kitu kama hicho. Lakini nimefanya hivyo kwa sababu moja. Wiki ijayo nasafiri naenda Uingereza kwa ajili ya kushughulikia ule mzigo wangu.
Furahisha mpenzi wangu. Na asante kwa kunijali. Mimi sikutegemea. Nashukuru sana.
Usijali, madogo.
Jamani. Siamini.
Okay, sawa mama. Naenda kukutafutia chakula. Naomba usiondoke, sawa? Nakuja sasa hivi nakuchukulia chakula, sawa? Sawa kipenzi changu. Haya, kaa sawa mama. Mama. Mama, utakuwa umeenda wapi sasa mama? Nimekwambia nakuletea chakula mama, tena mimi nitakupatia wapi mama? Ah!
Mwanao niko nawe.
Na
Cha kuongea.
wala kudeti na watu wenye pesa zao mjini na hela mpaka najisikia vibaya.
Yaani shoga yangu.
Yaani nikafanya hela, hela, wewe najisikia raha.
Jamani.
Bibi kaenda Uingereza kaniachia mihela ko. Oh, ogopa.
Nataka kuogopa, mimi natetemeka mzee.
Mimi na shoga yangu sina kwa maana. Na sisi tupate hata kwenda Dubai.
Ah, tatizo sasa
Tajitahidi.
Kuleni. Kuleni. Bili hapa juu yangu mpo.
Yaani
Sio shida zako.
maana chakula kwanza bado.
Bina, Bina. Mamako.
Bwana. Hili napenda kuharibu mada hili.
Mzee, mara ngapi nikwambia mimi sio binti yako? Mbona unataka kunielewa wewe? Mbona wazee kama nyinyi mnapenda kuwalimuliza watu? Sina mama kama wewe. Njoo nakuuma wewe, Baraka mtoto wako kafuate Baraka.
Njaa inakuuma. Hapa unaona kuna chakula. Hizi ni bia. Bibi, hizi ni bia. Unakunywaga bia? Unakula bia au?
Kunyweni bwana, achana naye huyu bwana. Ah. Mama. Mbona unaelewa?
Wewe naye mama huyu.
Naomba utoke Jamani, wewe.
Bina.
Shika adabu yako na adabu kushika. Ondoka.
Oh, na, na, na. Usilie mama. Oh, mwanao niko nawe. Oh, usilie mama. Oh, mwanao niko nawe. Dunia sio mbaya mama, walimwengu wabaya. Futa chozi usilie mama, mwanao niko nawe. Hata kama takucheka, hata kama takusema, wewe ndo nguzo yangu. Hata kama takusema, hata kama takucheka, wewe ndo msaada wangu. Ni wewe mama, ni wewe mama yangu, ni wewe mama, ni wewe msaada wangu kipenzi. Oh, usilie mama.
Wabaya futa.
Taratibu mama. Taratibu. Mama.
Mama nini? Ina maana mimi ninunue chakula cha familia yangu, afu wewe unakuja unampa huyu Taila.
Kwa nini unafanya hivyo?
Nisikilize nikwambie. Kama umechoka kuishi humu ndani, utaondoka na huyu kichaa wako.
Mama, lakini unakosea. Huyu sio Taila. Kumbuka mwenzetu ana matatizo. Kwa nini unamfanyia hivyo lakini?
Siwezi kuwa mimi nanunua chakula ili familia yangu ile iishi, wewe unakuja unaletea mizigo mingine. Una akili timamu wewe? Kana watoto? Sitaki. Na wewe unaweza kumfuata huyo kichaa wako.
Unakosea sana. Unakosea. Kumbuka wewe ni binadamu kama sisi. Naye tu matatizo ameyapata. Unachokifanya sio sahihi kabisa.
Hivi wewe ni mama huruma sana. Ni mama huruma wewe? Haya, ndani. Hebu toka, ingia ndani. Ingia ndani.
Oh, na, na, na. Chozi la mama, la mama, chozi la mama. Oh, usilie mama. La mama, chozi la mama. Oh, mwanao niko nawe. La mama, chozi la mama. Oh, usilie mama. Chozi la mama. Oh, mwanao niko nawe. Dunia sio mbaya mama, walimwengu wabaya. Futa chozi usilie mama, mwanao niko nawe. Hata kama takucheka, hata kama takusema, wewe ndo nguzo yangu.
Wewe.
Bosi, safari hii haikuwa ni yako. Safari hii nimemfuata mdogo wangu.
Yes. Nani? Nafahamu.
Mimi si kakako.
Kaka Wichi. Kaka Wea. Hey, babe, mimi simfahamu. Hey, jua kali. Wewe unanijua mimi jamani? Babe, mimi simfahamu.
Bina, mama ametoweka na sijui kaenda wapi. Nilimwacha sehemu nikaenda kumchukulia chakula na sijamkuta. Hapa nilipo nimetoka nyumbani kwako, nilijua amekuja. Kwa hiyo imekuwa ni vyema sana kukutana naye hapa. Naomba kujua kama mama alikuja kwako.
Sawa bro, hebu subiri. Ina maana wewe una wazazi.
Unanikumbusha uchungu, mwisho nilie tu hapo unanikumbusha. Mimi unanikumbusha tu kifo cha mama yangu, baby, nitalia.
Babe, mimi nishakwambia sina baba sina mama, wote walishakufa. Huyu sijui anaongea ujinga gani babe, sijui.
Okay. Bro. Tushamalizana mara ya kwanza, si ndio?
Bosi, huyu mimi ni mdogo wangu. Nimeanza mimi akafata yeye. Bina, tambua mama yote aliyoyapitia na yale yote anayoyapitia ni kwa sababu yako. Umesahau kuwa mama aliingia vikoba kwa ajili yako ili usome. Umesahau kama mama alitembeza vitumbua ili kuhakikisha unapata elimu bora. Leo hii kisa una pesa, kisa una bwana, alafu tena kwa akili za kijinga unasema mama amekufa.
Eh. Sasa. Bro. Tushamalizana mara ya kwanza, si ndio? Kwa nafasi hii tena sasa hivi sije ukaribia mzuri. Naomba.
Bina, kaa ufikirie mara mbili mara tatu, tena iweke sawa akili yako. Mama atabaki kuwa mama.
Nenda kaka jamani, si ushafika babe, huyu vipi? Unaniogopesha.
Sawa, mimi nitaondoka.
Nenda. Kaka nenda wewe, mbona hutaki kunielewa jamani? Mimi sikujui. Wewe unanijua mimi? Mimi sikujui. Wewe unanijua mimi sikujui. Lazimisha udugu. Baby vipi wewe? Baby cool down.
Unajua wewe usinifanye mimi mtoto mdogo. Sawa? Mimi naelewa katika maisha ya kawaida hawezi mtu akakuvamia tu kiholela eti wewe ni ndugu yake si kaka yake. Sasa nikija kugundua kwamba una wazazi, nikija kugundua kama una wazazi wako wote wawili, aidha hata wewe mmoja,
Baby unanikumbusha uchungu. Mwisho nilie tu hapo unanikumbusha. Mwisho nilie hapa nijaze watu tu. Mimi sina mama wala baba. Unanikumbusha tu kifo cha mama yangu.
una mama na baba. Hii swala mimi sasa nalifanyaje? Utajua mimi
Babe. Babe. Baraka huyu. Unajua kaka mchawi nyinyi huyu. Ashazamisha shida nini? Babe.
Futa chozi usilie mama, mwanao niko nawe. Hata kama takucheka, hata kama takusema, wewe ndo nguzo yangu. Hata kama takusema, hata kama takucheka, wewe ndo msaada wangu.
Karibu bosi. Karibu tajiri yangu. Kalisha.
Hamna, sijali. Asante.
Maana simu zako zimenishtua, nikajua da maokoto. Umeletea hela nini?
Sasa bado ingekuwa maokoto. Ndugu yangu na balaa. Shemeji yako.
Shemeji yangu kafanya.
Shemeji yako kaanza kufanyia uchunguzi kuhusu swala la wazazi wangu. Sasa unajua fika nilimdanganya kwa sina baba sina mama. Sasa Sijui ukatuma watu, sijui yani hata sielewi nikwambie, yani sijui nilikaje hili swala, ila nachojua tu mimi sasa hivi ananifuatilia kuhusu mama yangu, kuhusu baba yangu, kuhusu familia yangu, yani kuhusu kila kitu kuhusu mimi. Swala langu moja, nataka nitafute kijana. Kijana huyu tumpe kazi ya kumuua.
Swala dogo. Yaani hilo limeishi. Halina longolongo. Yaani alikati kona limenyooka hivi. Wewe tu.
Akili wewe. Una akili.
Leo usijali. Yaani wewe usijali. Yaani hapa. Yaani swala, yaani hilo swala dogo kabisa. Yaani hapa ninapotoka hivi maana niko kwa kusema kitu nini. Yaani nitapitia kabisa ngatufanya nitakutana na huyo mtu, swala lako limeisha.
Mimi nakukubali hapo tu shoga yangu. Hauna baya. Unajua nilikuwa nawaza, hili swali linakaaje, hili swali linakuaje, hili swali la sasa nimekuja kwa yeye master plan engineer wewe. Wewe kiboko mtoto.
Huenda labda kuna mtu amekupeleleza mwingine tofauti, anampa siri labda mume wako chawa. Sema unajua huwezi kwenda kumwambia mkono mtupu.
Wewe usijali. Wewe kusema na kutumia sasa hivi usijali. Sasa sikia, mimi ngoja nimwoshe yangu nimwache sija kesi vibaya.
Poa, na mida yenyewe ndio hii hapa. Poa.
Basi baadaye kidogo.
Poa, kwa sikusindikizi au? Poa, karibu. Halo. Upo wapi? Tunaweza tukakutana hapo kati hapo na maongezi na wewe kidogo. Unasikia? Bosi mwenyewe ndio huyu hapa. Kama nilivyokuelekeza kwenye simu, unakutanisha na bosi. Muelewane. Bosi ndo mtu mwenyewe sasa huyu nakwambia hana shombo.
Okay. Unaweza kazi?
Ya ubabe hapo ni nje nje.
Mimi kwenye kazi zangu sitaki masiara. Unajua hii?
Yeah.
Unaweza kuitumia? Natumaini maelekezo yangu yote kapokea. Nataka iwe kwa uharaka sana. Yule mama afe. Sitaki masiara. Nakuamini.
Oh, na, na, na.
Vipi hapo? Baridi, hivi karibuni namalizia kazi yako. Ila zingatia kama nilivyokuambia. Sitaki mapepe. Baridi.
Wa vipi mwanetu? Eh? Kwa mbona ingiliana mwanetu katika mazingira yangu? Uniache kwanza nifanye kazi yangu.
Mbona kama hivyo mboi? Huwa mwane. Eh. Eh. Huwa mbona sielewi mwanangu. Ah, ule. Zimo. Ah. Ah.
Sesi, mama yuko wapi?
Vipi shoga yangu, mbona huonekani?
Mimi nipo. Sema tu mambo mengi na mamangu pia. Sasa hivi hataki nitoke toke ovyo.
Basi uendeleaga tu kukaa humu ndani, nakwambia usitoke. Mwenzako juzi si ndo nimepata issue huko nakwambia.
Dili gani?
Yule tajiri yetu Bina bwana.
Kafanyaje?
Kanipa shoga yangu anataka amuue mama yake. Na sio kumuua tu, kanipa kazi nikamtafutie na watu. Kanipa milioni 2 hapa mfano.
Mama we. Kwa anataka kumuua mamake?
Ndio, sasa unashangaa nini?
Kwa hiyo hao watu wanaenda kumuulia wapi?
Hata sijui shoga yangu, ila wamemchukua. Kuna mjumba unakumbuka, kuna njia tunapitaga, kuna mjumba hivi haujaisha.
Ah, pale ule mjumba uliotelekezwa.
Pale pale yule mkaka nilompa hilo dili ndo alimchukua kampeleka kule kule. Sasa sijajua atamuulia pale pale, mimi sijui.
Ah, sawa napajua. Haya, sawa.
Sasa unaenda wapi?
Naenda kubadilisha nguo, kuna sehemu nataka niende.
Haya poa, basi mimi naenda.
Haya. Baraka, bora nilivyokuona. Yaani bora nilivyokuona maana kuna tatizo, yani tatizo kubwa sana. Yaani nashukuru Mungu sana kukuona hapa.
Kuna tatizo gani?
Mdogo wako Bina umepanga njama, anataka kumuua mama yako na muda huu hapa ninavyokuambia. Yaani sasa hivi ninavyokuambia, yani leo leo mama yako anakufa. Naomba tuondoke sasa hivi. Tuondoke.
Kuna kitu hapa nimekipata. Nafikiri umeongea naye amekuambia sehemu alipo.
Ndio.
Cha kufanya iko hivi. Kwa sababu ile nyumba bado haijakamilika. Mimi nitakaa nyuma. Yaani nitapita nyuma. Sijajua yule mtu anatumia silaha gani. Ina maana nikishakaa nyuma nitajua namna gani ya kukabiliana naye. Kwa hiyo unachotakiwa wewe kukifanya, Mimi nikishamshtua pale, wewe ni kuja ukamchukua mama na kuondoka naye. Alafu kisha ondoka naye, mimi pale nitamzingua zingua, afu tutafanya nini? Taondoka. Tutakuwa tumemuokoa mamangu.
Ulichokiongea nimekubaliana nacho. Ni kitu sahihi sana.
Naomba unisaidie kwa hili.
Nitakusaidia ndio, lakini naogopa, na hofu sana, naogopa kufa.
Sesi, kama umeniletea hizi taarifa, ni namna gani unathamini uhai wa mama yangu? Naomba na katika hili unisapoti. Umenielewa?
Sawa, tupo pamoja.
Mimi nafikiri inabidi tufanye bila kuchelewa muda, sawa?
Sawa, twende.
Okay, sawa.
Usiwe na wasiwasi Baraka. Mama yupo sehemu salama kabisa.
Asante Mungu.
Dunia sio mbaya mama, walimwengu wabaya. Futa chozi usilie mama, mwanao niko nawe. Hata kama takucheka, hata kama takusema, wewe ndo nguzo yangu. Hata kama takusema, hata kama takucheka, wewe ndo msaada wangu. Ni wewe mama, ni wewe mama yangu, ni wewe mama, ni wewe msaada wangu kipenzi.
Amina. Hichi nini?
Yaani bosi, mimi hata sielewi imekuwaje.
Hauelewi?
Bosi, mimi hata sielewi kwa sababu namwamini, yaani sijai kumpa kazi akashindwa.
Amina. Before nilikwambia hii issue ipo serious sana. Ushanielewa? Eh? Unaletea ujinga gani? Eh? Eh? Mnaletea drama eh? Mnaletea michezo? Sikia. Ilikuwaje?
Usifikie huko. Mimi najua ninachokifanya. Mimi nipo timamu unajua. Mimi nipo katika misheni unajua kuna boy ndo kaja akaniharibia kabisa michongo yangu.
Gani?
Shikaji mmoja boy, yani mimi simuelewi, yani mrefu fulani hivi, yani ile kama ana kipua fulani cha mchongoko. Oa, mimi najua ninachokifanya, mimi nipo timamu unajua. Alafu mimi ndo kaniletea uchezo mchongo wa hela mimi nilikuwa nautaka unajua. Mshindo kama wewe mwenyewe nilikuwa nausikilizia kitambo unajua ile boutique. Alafu maisha gani kuja kutokea uchongo kama ule pale mwenyewe kanichanganya unajua.
Huyo ni Baraka. Kwani Baraka na shida gani na mimi? Amina. Baraka amejuaje issue?
Ah, bosi, sasa nilimuelekeza kila kitu yani.
Kajuaje? Eh? Na kwa nini umwambie Sesi?
Nisamehe bosi.
Msamaha wako utanisaidia nini mimi? Unajua una hatari Amina. Nilikwambia issue hii issue ni mimi na wewe na huyu jamaa. Sesi vipi?
Mimi nilimshirikisha kama rafiki yetu.
Amina, ushafikiria kwenda jela? Eh?
Hapana bosi.
Oa, je, mnaita michezo au vipi? Oa, mnaita michezo?
Pia nyinyi. Kwa kuwa mshafanya uzembe, Amina, muonyeshe Sesi nani. Nataka afe leo leo. Shelewana. Nataka Sesi afe. Kifo cha kinyama. Hata ndugu zake wasijue. Tumeelewana? Mkifeli safari hii, nyinyi wawili nawaua mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Rafiki yangu, nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Leo ni siku nzuri sana kwako. Nina zawadi yako.
Zawadi gani tena hiyo?
Ni surprise.
Surprise gani tena? Maana umenishtua.
Ni surprise nzuri na nadhani hujawahi kukutana nayo katika maisha yako. Na nina imani utaipenda.
Sawa.
Sesi, wewe unajifanya wewe Yuda, si ndio? Kwa hiyo unajifanya wewe una huruma dunia nzima hakuna, si ndio? Na nilishakwambia before, yoyote ataingia kwenye anga zangu basi kifo kitamuhusu. Sesi, umegusa sehemu ambayo sijawahi kuguswa kamwe. Unamuonea huruma yule ni mamako? Una huruma yule ni mamako?
Hapana, mimi siwezi kuwa msaliti na siwezi kurubunika kwa pesa zako, na unafanya yote kwa sababu hujui uchungu wa mama. Laiti ungekuwa unajua uchungu wa mama usingefanya hivi. Unafanya yote kwa sababu hujui uchungu wa mama. Laiti ungekuwa unajua uchungu wa mama usingefanya hayo yote. Siwezi kuwa na katili kama nyinyi. Yaani unamuua mama yako kwa tamaa za kijinga. Kisa kumsaidia mama yako ndo unataka unitoe uhai. Niue basi na mimi. Niue!
Nyamaza, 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 nyamaza. Sema nyamaza. Nyamaza. Amina. Juma yuko wapi?
Bosi Juma ametoka. Kuna misha aliniambia naenda kufuatilia.
Nisikilize kwa makini. Akirudi huyu mtu anatakiwa kufa kwa pistol. Anatakiwa afe kifo cha taratibu tena kikali tena kina maumivu. Tumeelewana? Maumivu ninayopata hapa kuniharibia misheni yangu ndo apate maumivu yake hivyo hivyo tena akizidi. Tumeelewana?
Sawa bosi.
Usifanye makosa tena.
Ndugu wangu, naona umepiga hatua.
Kidogo bana, sio sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia urithi wote ndio umeamua ufanye kitu kama hiki?
Hapana my sister. Unajua hapa nimewekeza kiasi kidogo tu, lakini kikubwa zaidi nimefanya mradi mingine hapa. Unajua tena.
Oh. Ila sio mbaya. Mambo yako vizuri.
Nashukuru.
Alafu vipi kuhusu wifi yangu?
Ifi yako niko naye, lakini ingalikuwa hatuko sawa kidogo, kuna changamoto kwenye mahusiano yetu.
Kwa nini?
Unajua dada, labda nikwambie kitu kimoja. Hawa wanawake hawa wana tabia nyingi sana tofauti. Na chunga nayo usije ukaadapt tabia za wanawake kama hawa.
Hapana.
Kwa sababu mimi bina aliniambia kwamba hapa mjini hana ndugu aina yoyote na wazazi wake wote wamefanyaje? Wamefariki. Lakini cha kushangaza, huyu mfanyakazi ambaye nimemfukuza hapo anadai kuwa ni ndugu yake.
Kaka, inabidi huyu mwanamke umchunguze sana, kwa sababu wanawake wa sasa hivi kakaangu hawaaminiki. Alafu isitoshe, inawezekana yule akawa ndugu yake kweli. Wanawake wengine wanakuwa yani wako radhi kuwakataa ndugu zao kwa sababu ili wapate vitu vyao wanavyohitaji. Kwa hiyo chunga sana, wasije wakakuharibia malengo yako pia na wewe.
Okay, mimi nimekuelewa. Lakini tambua dada, sio rahisi kufanya uchunguzi mtu.
Inabidi mchunguze kwa sababu kuna watu wengine wanakuja kwako kama wema, baada ya siku wanakuja kuwa mbaya. Kwa hiyo kuwa makini. Mimi nakushauri kama dada yako kwa sababu nakupenda. Wewe familia yangu bwana.
Ila inabidi nimwite yule mtu ili niweze kujua kama ni kweli wana uhusiano huo.
Ehe, hapo itakuwa jambo la msingi. Lakini kabla hujaanza kumuuliza, usiende direct. Inabidi umchunguze taratibu kwa sababu wale wasio wanacheza na akili yako.
Right, my sister.
Take care baby bro.
Nataka uniambie Sesi yuko wapi?
Sisi ndo nani?
Umjui Sesi eh? Okay. Mara mwisho Sesi aliniaga kuwa anakuja kwako.
We kaka koma. Tena koma. We, jana kwangu mimi. Mimi sisi simjui. Kwangu sisi ndo nani? Kwangu mimi kaja saa ngapi?
Wewe si ndo Amina?
Ndio, mimi ndo Amina.
Sikiliza dada yangu. Nafikiri unaona mazingira ya hapa yalivyo. Tuko watu wawili tu. Kwa nini ninachotaka uniambie ukweli? Sesi yuko wapi?
Jamani, Sesi simjui.
Naomba unisikilize kwa makini. Hapa nafikiri unaona tupo wawili tu.
Usiponiambia ukweli, hiyo shingo yako unaiona hii, nitakuua. Naomba uniambie ukweli, Sesi yuko wapi?
Taratibu basi kakaangu, utaniumiza.
Niambie ukweli.
Nitakwambia sasa unavyonikaba hivyo mimi nitaongeaje? Sesi.
Ongea basi.
Sesi mimi hata sijui kama yupo hai au amekufa kwa muda huu hapa huu, kwa sababu Sesi jana ndio alikuja nyumbani kwangu, lakini nilikuwa na njama yani ya kumuua, yani afe, kwa sababu mimi dada yako Bina alinipa kazi ya kumuua mama yako mara ya kwanza. Ile plani yetu ya kumuua mama yako ikafeli kwa sababu ya Sesi, na ndo chanzo cha mpaka Sesi hapa hayupo mpaka sasa hivi hujamuona. Na mimi ni kama chawa tu kakaangu. Bosi mimi alinipa kazi ya kumuua na alinipa machaguo mawili, mimi nife au Sesi afe, kwa sababu Sesi ndo alienda kutoa hiyo siri ya mamako wewe kukuonesha alipo. Kwa mimi
Naomba unisikilize kwa makini. Tena naomba utege masikio yako mawili na unisikie. Kama namna ulivyochezesha mchongo ili mamangu afe, lakini plani ikafeli. Ukaona haitoshi, ukaamua uchezeshe Sesi akamatwe. Na hata hapa sasa naomba uchezeshe Sesi awe hai na ninamhitaji ndani ya masaa 5. Usipofanya hivyo utachagua ufe wewe ama nimuue mama yako.
Mamangu, we kaka wewe, ni kama chawa tu.
Zingatia nilichokuambia. Ndani ya masaa 5 namhitaji Sesi akiwa hai. Ondoka. Jikatae basi. Mshamba ni Bina, plani yako haitafaulu. Tahakikisha kila mchongo unaopanga unafeli.
Oh, na, na, na.
Baraka, mimi nimekuita hapa kwa swala hili. Nahitaji kujua hivi Bina ni ndugu yako kweli?
Ni kweli kabisa bosi wangu. Bina mimi ni ndugu yangu. Naanza mimi, anafuata yeye. Na yule pale ambaye nilikuja naye siku ile ni mama yangu, ambaye amenizaa mimi pamoja na Bina.
Okay. Sasa ilikuwaje kati yako wewe na Bina mpaka sasa hivi kwa Bina yuko kwake na wewe uko kwako na mama kwa katika hali ile?
Ni story ndefu sana bosi wangu, ila nitajitahidi iwe fupi. Siku moja mama alikuwa ametoka kwenye mihangaiko yake. Aliingia ndani akamkuta baba na Bina wakiwa kitandani.
What?
Mama baada ya kushuhudia lile tukio akawa ameanguka na akawa amepelekea kuparalyze. Baba alikimbia mpaka leo hajulikani ni wapi alipo. Wakati nikiwa namuuguza mama hospitali, Bina naye alitutelekeza kabisa kutaka hata kutuona. Mpaka mara mwisho nikaja nikakutana naye, ndo nikaja kupajua pale anapoishi, na nilijua anaishi peke yake. Na hata kukutana kwangu mimi na wewe sikuwahi kujua kama Bina na wewe ni mke na mume. Mpaka ile siku ambayo nimekutana na nyinyi pale.
Labda nikurekebishe kidogo. Mimi na Bina hatujaoana. Lakini kama najaribu kukuelewa hivi kidogo. Lakini nitakuamini vipi kama ni kweli wewe na Bina ni Ni ndugu.
Cha kukuaminisha ni vitambulisho. Mimi ninaitwa Baraka Abraham na yule pale anaitwa Bina Abraham. Kwa hiyo ukienda ukakuta kwenye kitambulisho chake ameandika jina tofauti na hilo, basi bosi wangu, nipo tayari uniajibishe na kuonekana mimi muongo. Kwa kosa lolote nipo tayari kupokea hukumu.
Unanipiga pigia simu nini? Nimekwambia nishafika kwangu. Swala la Sesi uwa maliza. Zika, ushanielewa? Na hakikisha mtu yote asikuone. Usinipigie tena simu.
Dunia sio mbaya mama, walimwengu wabaya. Futa chozi usilie mama, mwanao niko nawe. Hata kama takucheka, hata kama takusema, wewe ndo nguzo yangu. Hata kama takusema, hata kama takucheka, wewe ndo msaada wangu.